Nandy alivyofanya, kuna watu watakuja kuweka hela hapa. Wewe umeona Yami?
Yeah.
Wewe Yami sio Yami, Yami tu sauti, umeona mwili wake?
Nimeona anaenda mjini ule.
Wewe umesikia akiwa anaongea ya mami ah yeah. Ah. So like woman support your woman. Mimi niko ni Yami tu.
Yeah.
Huyu bibi anasapotiwa, mabibi huko pia wanasapotiwa, so huyu
Yeah, for sure. Yeah.
Yeah.
kaja na ataishi.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mwenye kipaji alompa sio sisi, ni Mungu.
Mungu peke yake. Sawa, Nandy. Hivi kwa nini tulihamia Zanzibar?
Yani
Nani ni Mzanzibar?
Yaani sio Mzanzibar kweli?
Sio Mzanzibar. Sio kabisa.
Ni wa hapa mwenyewe.
Yani
we kabila lake sio linaloimba pale.
Okay, Gigi. Sawa, Gigi. Tumeongeza namba wasanii wa kike. Hivi ya maneno wanasema wasanii wa kike waga wapendani?
Namba zipo ila nani atatrend baba? Mbona unataka kumfanisha Yami na vitu vya ajabu? Mtu katambulishwa na audience, watu wamekaa hapa wamekula chapati, tumekula kacholi. So let's talk about very nice way ile ta yeye kesho akija kuona interview asione kama tulikuja hapa kutafuta trending kwa ajili yake. Huyu msichana anaimba, acha makelele.
Yeah, for sure. Yeah.
Mimi goosebump tu, umeona nilivaa gloves ziko wapi?
Yeah, umetoa.
Zimepeperuka sauti. Nikasema ah, like mimi kama nani la kumwambia Yami kila kitu anacho, ila ajue tu ameingia kwenye maisha ya kupangiwa, inabidi awe makini sana. Mental health is real. Illness, sasa akajitengenezea matatizo ya akili. Binadamu hawana shukurani. Anaimba atupe mziki tu, mengine ajitahidi sana kuya keep private. That is it.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ndio nilichojifunza 23 lakini
Sawa, hivi ni wakati nimekuuliza umetoka Zanzibar, niliuliza labda bahati mbaya, lakini nimeona mitandaoni watu wanajaribu kuweka Zuchu na Yami.
magauni labda anavyoongea, labda
Hatujaona, labda anavyoongea.
Wewe hujaona?
anavyoongea tu.
Utaingia tu.
Mimi sijaona, nitaangalia.
Hata akikaoma ni mtu anaongea hivyo hivyo kama Yami.
Sio Mzanzibar, sio Mzanzibar kabisa. Very soon mtajua kabila lake. Hata atafanya interviews, ataongea mwenyewe.
Kila kitu mtajua.
Sio vizuri kumuongelea kwamba yeye ni kabila hili na hili.
Yeah.
Ana mamlaka na maisha yake.
Yeye ana mamlaka na maisha yake, atasema yeye ni wapi, lakini sio Mzanzibar.
Wewe kama CEO, wewe unaionaje? Watu kwani waanze kukompea mapema hivi?
Kuonaje?
Huyu kashaeka hela tajiri, yule atajiongelea.
Yeah.
Hivyo unajua tofauti.
Hebu wewe fafanua vizuri. Fafanua vizuri, fafanua vizuri Gigi.
Girl, we need to yani huyu amesheka hela. She supports someone. Huyo mtu sasa ndo Nandy kashafanya kila kitu na hadi kumuongelea, that is not fair.
No. Si unaongelea na CEO Gigi.
Sio kashamuongelea uje au kuona ngala stage.
Hata msanii ni mapema sana kuanza kusema competition na nini.
I have to see unataka kuona kumfanyaje?
We are all doing good, tunafanya vizuri wote na tunataka kusupport.
Unataka kumpa chapati, unanikela, naenda kukaa.
Ah, na jamani. Haya, inaleta Gigi, njoo kwanza ya mwisho hii. Hii picha ni ipi kwenye kuongezea?
Unaongelea vitu vya ajabu, si watu wazima tumevaa magauni ya kushona, unajua tumebanwaje hapa na closet.
Yes, najua mama, pole. Pole pole.
Wewe.
Hii inaleta picha gani kwenye industry ya Bongo Flava mkiwa kama wasanii wa kike na Nandy ana?
Sisi mimi na wewe tumepitia vitu vingi, tumejifunza, tunajua tunachokifanya, naweza nikasema hivyo. Huyu mama, mimi mama, usifanishe vitu vingine, sisi ni watu wazima.
Yeah. Yeah.
Inawezekana umri kwa mdogo ila wewe reba, wewe reba.
Tumekuzwa na maisha.
Wewe acha tu, acha.
Tumekuzwa na maisha.
Tuache kidogo.
Sawa, hongera sana Nandy.
Asante.
Tukupongeze sana.
Yeah,
Asante.
Nahisi talent ni mpya na kweli ulikuwa na haki, ulikuwa na haki ya kumficha.
tunashukuru on behalf of her. Tunashukuru.
Yeah, okay.
Yes.
Kweli eh?
Afu huyu msichana ni mengi tu, huyu hajamficha, huyu ameenda kukichukua kitu ambacho watu walikuwa wanakichukulia poa.
Yeah.
Let me tell you something. She's a star. Bro, nyie mmesikiza sauti tu, suruali zenu zinakwenda kama zipe zipe.
I know her, I know her.
Mtaona chupa, mtoto yuko flat, hatumise mgongwe.
Wewe.
Mama wewe nani wewe? Ah.
Sawa Nandy, tunaingia naye mjini sasa hivi.
Sawa.
Ameingia mjini sasa hivi Nandy. Ni kupushi kufanya promotion ya ngoma zake, hilo umejipanga vipi?
Mtaona tutapush kila kitu, kila kitu atakuwa na utaratibu ambao wasanii wote tunafanya. Ehe. Nia nzuri ni ngoma zizidi kuingia mjini na watu wapende muziki na wamsupport. Yeah.
Sawa, labda tulitegemea labda tutakuta ngoma ya Nandy ya kwenda naye mjini hivi.
Wewe nawe mtu yule ni mtoto mdogo mchanga, unataka umuoteshe na meno hapo hapo.
Sisi ndio tunampeleka mjini.
Tulia, ndo kwanza 2023 imeanza.
Sawa, hongera sana Nandy.
Asante sana.
Tunaomba tusiendelee sana.
Yeah. Haya.
Bado na wewe kidogo, watu wanataka kusikia na wewe pia.
Kuhusu nini?
Ingizo jipya la msanii kutoka kwenye industry ya Bongo Flava na ni msichana, na wewe ukiwa kama dada yao mkubwa kabisa kwenye hii soko, wewe unalionaje hili na linaleta picha gani mbele?
Ni picha nzuri sana na ni kitu ambacho tunakifurahia. Niko hapa unajua kwa sababu gani? Kwa sababu nimekubali kusupport kilichopo hapa.
Okay.
Ndio maana niko hapa eh.
Okay, ulikuwa unamfahamu before?
Hapana.
Nandy alikushirikisha kabla ya kumtambulisha?
Ameniita kama dada yake mkubwa akaniambia, sister, ningependa uje kwenye hili jambo kwa sababu mimi mwenyewe na appreciate kazi unayofanya na huyu mtoto pia naye anakubali kazi yako na angependa uwepo.
Okay.
Kwa hiyo nikasema mimi nani wa kukataa kwa heshima?
Oh, wewe nani ubishi? Yes.
Yaani kwa nini uwe na jeuri kama mkubwa wao, kama dada yao?
Kabisa.
Lazima ufike.
Yep, kabisa.
Lakini lazima kitu kimoja anachoweza kusema ni kwamba Nandy is genius.
Yep.
Kwa sababu kitu alichokifanya kwanza kakitoa
Carpet.
kwenye mlengo wake. Yaani kama inakuja inakataa. Yaani kama na waletieni competition alafu mimi nakaa pembeni.
Na yenyewe na mwenyewe yupo lakini kwenye game.
Yupo ndio, lakini amefanya kitu kingine kizuri kwa ajili ya mtu mwingine.
Yep. Mimi nataka kuzungumzia kwenye upande wa wanawake. Hii ni lebo kwa ajili ya wasichana peke yake. Hebu waambie wasichana ambao wanakuangalia sasa hivi.
Waamke. Hili ni jambo kwa ajili ya kila mtu, kwa hiyo waamke.
Sawa, uwekezaji kwenye mziki watu wanaozungumzia kwa namna tofauti kidogo. Uwekezaji umekuwa ni mkubwa sana, wasanii wanawekeza na wengi wamekuwa wakilalamika kwenye masuala ya lebo na vitu kama hivi. Kwa kweli unavyosikia wasanii wanavyolalamika wengine na unaona tena lebo imezinduliwa, nini ambacho kinakujia kichwani?
Okay, mimi siwezi kuongelea experience ya kitu ambacho sijawahi kukifanya. Mimi sijawahi kuzindua lebo, sijawahi kuwa na lebo wala si chochote kuhusu lebo. Ninachoona ni kwamba mtu yoyote anayejaribu kufanya kitu kizuri kwa ajili ya watu wengine, tunampa support.
Okay.
Kikiwezekana tunashukuru Mungu, kikishindikana tunaombea na kheri.
Kabisa.
Lakini siwezi kusema hapa nikae nianze sasa kuanza kuzijadili lebo.
We discuss, yeah, nothing, yeah, okay.
I know nothing about lebo. Mimi mwenyewe sijawahi kuwa na lebo. Sasa naongelea nini kuhusu lebo?
Yeah.
Lakini niko hapa kwa ajili ya kumsupport Nandy na kitu alichokifanya, kwa sababu Nandy ni msichana ambaye amefanya kitu kikubwa, amesimama yeye kama yeye. Sasa sisi kama wanawake, kwa nini tumwache?
Yep.
Tuko hapa kwa ajili ya Nandy.
Yeah, okay.
Akifeli tutamshauri, akisimama tutampa nguvu.
Yeah, okay. Kabisa.
Kwa hiyo la msingi ni hilo. Yaani duniani maisha hayatabiriki. Lolote linalotokea unaenda nalo.
Okay.
Sio bendera fuata upepo, lakini kwa sababu huwezi kujua formula kesho inakuwaje,
Inakuwaje, yes, ya maisha ya nini.
tuko hapa kwa ajili ya Nandy na hicho ndo cha muhimu.
Okay. Ipi umependa ngoma yake katika hizi tatu, Three Hearts?
Ya kwanza.
Kwanza jina halijulikani. Pole sana na hongera sana kwa kuwasupport vijana, wana kwa kuchoka labda.
Asante, pole ya nini sasa? Pole nimefiwa. Asante.
Na
Hatujachoka, tumekuja kuenjoy, kwa hiyo hatujachoka.
umekuja kuenjoy, tunakutakia kila la heri dada yangu, na
Asante, na mimi nawatakia kila la heri, lakini nisisahau kuwakumbusha kuwa tarehe 10 February Mlimani City tuna event Love Sentence.
nitaka kupitia jamani. Yes. Yes. Love sentence.
Kila mtu mwenye kumpenda mtu au afu unajua mapenzi sio mapenzi ya bwana na bibi au girlfriend boyfriend, mume mke.
Yeah.
Mapenzi ni unaweza kumpenda mamako, babako, anti yako, kaka yako, brother.
Yep. Mtoto wako, yes, whatever.
Kwa hiyo msimu wa wapendanao ni msimu wa kila mtu. Kwa hiyo tunamkaribisha kila mtu tarehe 10 February Mlimani City kwa ajili ya kushuhudia kitu kikubwa, Love Sentence.
Love sentence. Yes. Unaweza kututonya kidogo?
Hiki ninachosema ndo kuwatonya au kuwatonya nini tena?
Yaani kwamba labda surprise ambazo zitakuwepo ndani na nini
Surprise?
kwenye love sentence, labda vitu ambavyo unavyoandalia watu.
No, si tuna perform kama ambavyo huwa tuna perform.
Yep. Yep.
Unajua watu wengi wana watu wao wanaowapenda na sisi tuna fan base yetu, kwa sababu sisi hatupigi miziki kila siku, na kuna watu ambao wanapenda kuenda kwenye sehemu ambazo ni class.
Yep. Yep.
Watu wetu sisi ni corporate, watu wale wa hadhi fulani ambao hawawezi kwenda kila siku labda sehemu ambazo zina hiyo miziki wanapenda, lakini hawana sehemu ya kwenda.
Okay.
Kwa huu ndio wakati wao, na ndio maana ikitokea, kwa sababu ni sio kila siku, ni lazima waje. Kwa hiyo tunawaambia huu ni msimu mwingine tena wao kuja kujumuika, wafurahi.
Okay, mimi labda nimalizie kitu kimoja. Tuna wasanii ambao ni bado wasichana wadogo kwenye game na dada yao umemaintain sana kwenye game miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 naweza nikasema hivi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.